Mwaniaji wa useneta kupitia chama cha Maendeleo Chapchap, Mutua Katuku, alikuwa anawasilisha stakabadhi zake kwa tume ya uchaguzi na mipaka tayari kwa uchaguzi mdogo wa useneti kaunti ya Machakos Machi 18. Kinara wa Maendeleo Chapchap, Gavana Dr. Alfred Mutua akisindikiza mwaniaji kiti cha useneti kaunti ya Machakos, Mutua Katuku, kuwasilisha stakabadhi katika afisi ya IEBC mjini Machakos, akielezea kuwa siasa za kaunti ya Machakos zinakwenda kwa kasi na hiyo wananchi wanafaa kumakinika zaidi.
Sisi hapa Machakos, watu wa Machakos, tumesema hatutaki kuletewa watu ambao tunaletewa na watu kutoka nje ati ndio sababu wajipigie debe ya 2022. Si tunataka kura ya sasa ya kuweza kujengea watu wetu barabara, ya kuweza kuwapatia akina mama pesa na vijana kazi.
Aidha, Mutua alisisitiza kwamba wenyeji wa kaunti ya Machakos watamchagua yule ambaye atawasaidia pakubwa katika kukuza maendeleo endelevu, akidokeza kuwa siasa isitumike visivyo.
Ile mipango wale watu wengine wameletwa hapa, wamepangwa, wamepewa pesa za wizi. Wengine tunajua wanaiba pesa ya watu wakikufa, wanaiba pesa zao, wanaitisha viti ya seneta. Wengine pia tunajua kwamba wamesimamishwa kwa sababu ya vita ya kibinafsi ya mtu na mwanaume mwingine wakipigania bibi mmoja. Sasa tunasema si hatutaki hiyo mikakati hiyo. Hiyo sarakasi ya vitanda hatutaki Machakos.
The rest are settling something like domestic party problems. A party like Wiper going to get somebody's wife saying this is no longer my wife. We don't want to get involved in those petty domestic problems. This is a serious position and we want somebody who will facilitate the work of our governor.
Nilikuwa minister miaka 2 na iko na ujuzi ya vile government operates. This is a short period. Hatutaki tutume mtu kwa Senate aende kuanza kujifunza maneno ya standing orders. Hiyo maneno yote najua. Nikienda kuwa senator wa kaunti ya Machakos, itasaidiana na wale maseneta wengine kuona pesa ya mwananchi imetumika vizuri.
Hiyo jana, Katuku alipokea uungaji mkono kutoka kwa aliyekuwa mwakilishi wa wanawake Dr. Susan Musyoka katika hatua ambayo ilipeleka gavana huyo kutilia pondo haja ya kuchagua watu waliotaja kuwa na ujuzi. Dennis Mwendwa, Undugu TV.